Mwanamuziki kutoka nchini Kenya Otile Brown ameweka rekodi mpya nchini Kenya baada ya kufikisha zaidi ya subscribers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na linki. Unaweza kujiunga sasa na familia ya Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Rick Media, then uturn on notification kwa kupata habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you kuhusiana na Otile Brown, as you know, jamaa amekuwa na juhudi kubwa sana kwenye muziki wake, lakini pia amekuwa akipata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki kutoka kila engo ya bara la Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Otile Brown leo ikiwa ni mwaka 2022, yes, mwanzoni kabisa ameweza kuweka rekodi mpya kwa kufikisha subscribers milioni 1. Anakuwa msanii wa kwanza kutoka nchini Kenya kwa kufikisha idadi hiyo ya subscribers. Sio kitoto, subscribers milioni 1. Lakini pia ukiachilia mbali tu kuwa na subscribers milioni 1, Otile Brown pia ana nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi kuliko wasanii wote nchini Kenya. Mfano ngoma kama Dusuma, Chaguo la Moyo, Baby Love pia ni ngoma ambazo zimepata watazamaji wengi sana kupitia YouTube channel yake na kuwa kati ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi nchini Kenya. Yes, huyo ndo Otile Brown, anaendelea kushika kilele pale juu. Otile Brown bwana amekuwa na mapokezi mazuri sana kimuziki, yes, kwa haswa Kenya. Ni leading artist kwa sasa nchini Kenya, hilo halina ubishi. Na katika orodha tu kwa ufupi nikutajie wasanii watano ambao wanaongoza kwa subscribers nchini Kenya. Namba 1 inashikiliwa na Otile Brown akiwa na subscribers milioni 1. Namba 2 inashikiliwa na Bahati Kenya akiwa na subscribers 900,000. Lakini pia namba 3 inashikiliwa na Sauti Sol wenye subscribers zaidi ya 850,000. Namba 4 inashikiliwa na Diana Marua mwenye subscribers zaidi ya 590,000. Namba 5 inashikiliwa na Khaligraph Jones akiwa na subscribers 530,000. Khaligraph Jones bwana anakuwa ndo msanii wa hip hop anayeongoza kwa subscribers East Africa. Kama ukibisha shauri yako, ila ndo ukweli uko hivyo bana, kwa sababu Darasa tu ambaye ndo anafanya vizuri sana kwenye upande mzima wa subscribers na views kwenye upande mzima wa YouTube pia kutoka Tanzania, yeye ana subscribers 470,000, na ukiangalia Khaligraph Jones, as I told you, ana subscribers zaidi ya 530,000. So ni leading artist kwa sasa kwa East Africa kwenye upande mzima wa YouTube kwa wasanii wa hip hop. Yeah, kwa Tanzania bana, orodha yetu sisi inaongozwa na Diamond Platnumz mwenye subscribers zaidi ya milioni 6. Congratulations kwako Otile Brown, endelea kupiga kazi bwana. Tunasubiri pia EP ambayo umetuahidi kwamba inakuja kati yako wewe na Harmonize.